Kuwa waangalifu wakati wa kutekeleza mapendekezo hayo, akisema kwamba huenda ikaleta mgawanyiko humu nchini. Mwanahabari Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hiyo.
Ripoti iliyotolewa hivi majuzi ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano inawataja viongozi mbalimbali kuhusika na visa vya mauaji ya aina mbalimbali ikiwemo ile ya kisiasa, vita vya ukabila na ufisadi. Hii leo kiongozi wa CORD amewataka wote waliohusika kujiweka mbali na utekelezwaji wake.
Hii ripoti mpaka ichapishwe mara moja na rais ambaye alikabidhiwa juzi, iende bungeni, wabunge wajadiliane hii ripoti, alafu bunge, sio serikali, iunde tume ya kutekeleza hiyo ripoti, implementation.
Tunajua ile mambo mingi iko katika TJRC is what has been making us say we need change in this country. Hiyo ndio inafanya wengine tunasema tumweke Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa nchi hii.
Ni ripoti inayotarajiwa kujadiliwa bungeni siku 21 baada ya kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali.
Hiyo tume ripoti yake ilikuwa tayari mwaka jana, lakini waliogopa kutoa ati hii ripoti zitoke kabla uchaguzi hujafanyika.
Katibu mkuu wa Cotu Francis Atwoli amewataka wale watakaohusika na shughuli ya kutekeleza ripoti hiyo kuwa waangalifu ili isilete migawanyiko miongoni mwa Wakenya.
Hii kitu ya TJRC, if not handled well, inaweza kuturudisha nyuma.
Tangu kutolewa kwa ripoti ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano, viongozi wamekuwa na hisia mbalimbali kuhusiana nayo, lakini kilichosalia ni kwa Wakenya kusubiri kuona iwapo mapendekezo katika ripoti hiyo yatatekelezwa katika wakati ufaao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.